About 10 legislators from the Mount Kenya region have called for cohesion and unity in Lamu to end the continuous terror attacks that are threatening livelihoods and economic developments of the area. Now, according to legislators led by Embakasi North MP James Gakuya, alias Bazenga, and hosted by Lamu Woman Rep Monica Marubu, there is need for Lamu people to coexist peacefully regardless of ethnic backgrounds. Now, the leader spoke in Mpeketoni during the fundraising for Redeemed Gospel Church Salama, which was burnt by suspected Al-Shabaab terrorists on August 21st, 2023. More than 5 million shillings was raised in the fundraising as leaders promised to make the church, which used to be semi-permanent, bigger and more ultra-modern.
Chairman na viongozi wote, ninataka wakati watu wanakufa, akiwawa mtu mmoja, sote jamii ya Lamu tunasimama tunasema hicho kitendo ni kibaya. Wakristo kwa Waislamu tunasimama tunakikemea.
Pia mosque niko na kama 9. Na shiki nyinyi nitamwambia hata nyinyi mtembee kule Maragwa constituency. Ndio muone watu wenu Waislamu venye tumewaweka poa na venye tunashikiliana pamoja. Si ndio hiyo? Kwa nini watu wafike pahali wagombane, wapigane, tuchome kanisa au tuchome mosque au tuchome madhabahu ile ingine?
Sisi tunataka kuja Lamu, wao ndio wajue tunawapenda, na kuna kiongozi amefanya tuwajue ambaye ni Muthoni. Ndio tuko hapa tukasema hiyo kanisa kwanza, vile viongozi wanasema mtaona vile tulivyo.
Sisi wote hapa ni viongozi. Sorry, sisi wote hapa ni Wakenya na tunafaa tuishi hapa kwa undugu na kwa utangamano. Kwa hiyo mimi langu ni kusema kwamba tuendelee kudumisha amani, na leo hii tuko na viongozi ambao wamekuja kusema kwamba they are standing in solidarity with us, kwa sababu hakuna jambo la muhimu katika kujenga uchumi wetu na kuendeleza maisha yetu bila amani.